Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema marafiki wa kweli ni wale wanaokukumbatia siku zote, wakati wa raha, wakati wa shida. Tuko hapa kwenye mahafali ya kidato cha sita ya mtoto wa marehemu Agnes Gerald, wengi wakimfahamu kama Masogange, na anamaliza kidato cha sita katika sekondari ya Patrick Mission. Yuko na Wolper hapa. Wolper naye amekuja leo kushuhudia, basi tusema ni mtoto wake, mtoto wa rafiki yake, japo rafiki ametangulia zaidi ya miaka 8, karibia miaka 8 au nakupita kidogo, lakini bado anakumbuka mtoto. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Rafael. Twende tukazungumze na Wolper. Wolper, mambo?
Safi mama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Kwanza hongera sana kwa kuweza kukumbuka siku ya mtoto Sania na kuweza kufika. Unajua inawezekana ungeacha kwa sababu Masogange hayupo. Hii nini ambacho kimekuyuya leo na ukasema ninaacha usingizi wangu, naacha kila kitu na kuja kuona, kushuhudia mahafali ya mtoto huyu?
Kwanza mimi ni mama na nachukulia pia uchungu wa mama kwa mtoto. Kwa hiyo hata kama Masogange angekuwepo, hata kama angekuwa hana pesa, hana nguo ya kuja, lazima angekuja kwa sababu ni mtoto wake. Sasa hayupo, nani atasimama? Wapo ndugu sawa, yupo baba sawa, yupo rafiki. Unajua Maureen nampenda sana kwa sababu ndo mtu pekee ambaye huwa ananipa ratiba za mtoto, ananiambia kuhusu mtoto, na hata hii yeye ndo aloniambia. Nikamwambia mimi na safari ya Dodoma, lakini kwa kweli sitoenda. Nitakuja kwanza kwenye graduation ya mtoto, alafu nikimaliza hapo sasa ndo nitaenda kesho. Kikubwa sasa hivi kuna treni tu nitapanda hata usiku kama nitawahi, kama nitachelewa hata kesho nitaenda Dodoma. Kwa hiyo nimeshukuru kupata nafasi kwanza, kupata nafasi ya kuja, lakini pia kuwa na uzima, kwa sababu hata ningekuwa naumwa nimelala, mtu asingejua ninaumwa nimelala, angesema yani huyu hajaja hata kwenye mahafali ya mtoto wa rafiki yake kisa amefariki. Sijui unanielewa. Na ndio maana mimi huwa si blame mtu ambaye hajaja, kwa sababu huwezi jua kuna mambo mengi, watu vitu vinaingiliana na kadhalika. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa nafasi pekee nilopata ya kuwa na uzima na kuwa na muda wa kuja. Hilo ndo kubwa sana. Ya nilitamani niwepo na Mungu kanipa uwezo, nimekuwepo, basi namshukuru Mungu.
Unajua pia ni miaka mingi imepita, miaka 8, Wolper sio midogo. Nakumbuka kulikuwa kuna ukaribu fulani mlikuwa mnao mkubwa tu na Masogange.
Sio mdogo. Yani mimi hata alivyokuwa yuko jela, nakumbuka niliwakusanya marafiki zake na watu wake na watu wangu wa karibu, nikamfanyia birthday wakati yupo jela, wakati yupo hai. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni rafiki na niliweka upendo wangu kwake. That's it. Na alikuwa ni rafiki yangu. Sio tu besti, no, yani alikuwa ni rafiki yangu.
Kumbuka
Kwa hiyo hata birthday nilimfanyia wakati yuko jela, alivyorudi tena, you know, kwa hiyo ni rafiki yangu sana. You know, yeah, kwa hiyo nilitamani nikipata nafasi na kwa chochote kile nilichojaliwa niweze kushiriki na mtoto wangu ambaye ni mtoto wa rafiki yangu.
kwenye hii Wolper kwa sababu Agnes alikuwa rafiki, lakini Agnes alikuwa pia na watu wengi wamemzunguka, inawezekana sio rafiki wale kama ulivyokuwa, lakini unawapa uhusia gani? Kwa sababu kweli mtu anapotangulia mbele yake mawasiliano yanakatika, hata saa nyingine mtoto ajui amelalaje, yuko vipi.
Ndio. Mimi huwaga na siwezagi kujudge. Na sijui ni kwa nini mtu hajafika. Ni either kuna mawili. Ameamka hana pesa ya kusema anakuja mpaka huku, sababu huku pia ni mbali. Ni either hajapata taarifa, hajakuwa na ule wasaa wa nafasi ya kuja. Kwa hiyo kwa mtu siwezi kumsemea mtu wala siwezi kumuongelea mtu, kwa sababu hata mimi sometimes huwa nakosa muda na nakosa nafasi ya kwenda kwenye vitu maalum, vitu muhimu ambapo mtu anaweza kuonekana kwamba hey, huyu amedharau hajaja, lakini no, kila mtu ana nafasi yake. Ila kikubwa ninachoamini kwamba niwaambie tu marafiki, usimpende rafiki akiwa yupo tu hai, hata akiwa hayupo, yuko mbali, onyesha ule upendo. Upendo wa dhati huwaga haufi wala haufichiki. Kwa hiyo umeshindwa kufika, basi fanya chochote ile ile mtoto ajue kabisa kwamba mama mdogo, mama mkubwa aliwakilisha. Umeelewa? Au baba mdogo, baba mkubwa, kwa sababu naamini kwamba Masogange alikuwa pia na marafiki wa kiume wengi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema tu wasisahau kumshika mkono mtoto kwa namna yoyote ile waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, kama wana uwezo. Kama hawana uwezo, na Mungu pia anaona kama kweli hawana uwezo, ila kama wana uwezo wafanye chochote kwa mtoto, hivyo tu.
Okay, na Wolper ulikuwa unapata nafasi kidogo angalau ya kumuona akiwa hivi, sio mambo ya graduation.
Yes, nilikuwa napata nafasi ya kuzungumza na Maureen. Unajua Maureen ni dada smart sana. Huyu ndo alikuwa rafiki yake Aggy, na naamini hajawahi kumwacha huyu mtoto toka Aggy ameondoka. Kwa hiyo mimi vitu vingi navipata kwa Maureen, na hata kwenda kwenye nani mwezi wa 9 tulikuwa tunapanga juzi, nafikiri kama baada ya kama siku 4 hivi tulikuwa tumepanga mwezi wa 9 tunaenda kwenye kaburi lake, na niko ni mtu ambaye ndo ninapanga naye vitu. Mimi siwezi kupanga vitu nikaviposti Instagram au nikaviposti kuonyesha watu au nikafanya nini, no. Kikubwa najua nafanya kwa moyo, nafanya kwa upendo, kwa hiyo nikipanga na Maureen tu inatosha.
Mimi naomba nikushukuru sana Wolper kwa sababu kweli ni mama na umeweza kubeba hisia ya mtu kama mama. Ulitamani yeye Sania angemuona mamake, lakini akiona marafiki zake basi roho yake inatulia.
Yeah, nafarijika sana, lakini pia shukrani za mwisho za pekee niendelee kumshukuru sana huyu baba mwenye shule jamani. Ameendelea kumpenda Samia mpaka leo na amesema ataendelea kumwendelea kumsomesha the way anavyotaka tu mtoto, na yeye pia atafanya hivyo hivyo. Sio jambo dogo jamani, ni swala la kumshukuru na Mungu aendelee kumzidishia sifa na utukufu. Sawa, tunazifikisha, tunazirudisha kwa Mungu, lakini na yeye pia tunaendelea kumshukuru na Mungu aendelee kumpa zaidi ya hivyo alivyompa.
Shukrani Wolper.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nimepata pia nafasi ya kuzungumza na baba wa Sania ambaye ni baba aliyezaa na marehemu Agnes Masogange. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye na yeye ataelezea furaha yake mtoto wake kutimiza leo amefika kidato cha 6 na leo ndio mahafali yake. Habari kakangu?
Salama, mambo vipi dada?
Salama, vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hongera, hongera mpaka sasa hivi binti amekuwa mkubwa na leo ndio mahafali yake.
Asante sana dada, tunafurahi, najisikia furaha sana. Siwezi hata kuelezea furaha nilokuwa nayo kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Unajua mtoto ametoka kufiwa na mama yake, akawa kuna vitu anapitia ikiwa kama mtoto, kuna vitu anakuwa anapitia wakati ule, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kurudi kukaa sawa na mpaka leo hii alipofika.
Nilikuwa naongea na mwalimu hao hapo awali, akaniambia jinsi Sania anavyofanya vizuri, kidato cha kwanza alipata division 1 na naamini pia hii atakuja kupata division. Unazungumziaje kwanza, kwa sababu kama ulivyosema mtoto akifiwa na mama kuna vitu vinaingia hapo katikati.
Yes, yani kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nafurahia jitihada zake mtoto kusema kweli, na yeye anafanya jitihada kubwa, na mimi kama mzazi huwa namkumbusha sana kufanya jitihada kwenye masomo yake, kwa sababu ukiangalia dunia sasa kusoma ndo kila kitu, ushanifahamu. Tunahitaji mtoto asome ili aweze kufanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo namsisitiza sana kila nikipata nafasi, anti zake, ndugu zake, jamaa wote wakikutana tunakuwa tunamsisitiza juu ya umuhimu wa elimu kwa dunia ya sasa tuliokuwa nayo.
Ukiangalia hivi kaka Sabri kwamba unaona kama kuna Wolper na alikuwa ni rafiki wa Masogange, lakini unajua sasa hivi ni miaka takriban 8 imepita, lakini bado leo unamuona kwenye graduation ya mtoto. Hii wewe inakupa hali gani?
Yes, I'm happy. Nimefurahi nilivyomuona. Nimefurahi sana nilivyomuona kwa sababu najua hata mtoto akimuona atajisikia very comfortable, atafurahi na yeye, na nashukuru umeona mtoto kafurahi kumuona, anti yake amekuja kumuona, inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na love kwa marehemu rafiki yake, na love pia imekwenda hadi kwa mtoto. Kwa hiyo kwangu I'm happy for her.
Okay, basi manake basi nafikiri hatuna maneno mengi sana zaidi, tulikuwa tunataka kukupa hongera basi kwa ajili umeweza, na watu wengine ambao wako pamoja na Sania wameweza.
Yes, nasema hajamaliza, ndio mwanzo wa safari inayoendelea. Kwa hiyo tuzidi kumwombea Mungu, tuzidi kushirikiana kumlea mtoto, wewe, mimi, yule, wote kwa pamoja tusaidizane, tumlee na huko anapokwenda afanye mazuri zaidi ya haya. Naam.
Shukrani kaka.
Haya, asante sana dada.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.